Ya baraka. Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni akawabariki na akawatenda yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, na ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Daudi alisema, nilifurahia waliponiambia napenda katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Aha.
Ni kwa kuwa alijua katika nyumba la Bwana kunapatikana wokovu.
Ndio.
Katika nyumba la Bwana kunapatikana amani.
Amen.
Katika nyumba la Bwana kunapatikana uponyaji.
Amen.
Kunapatikana ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule nje kuna kifo, kuna magonjwa, kuna laana, kuna visirani.
Amen.
Kule nje kuna umateka, kuna njaa, kuna kiangazi, kuna jua. Haleluya.
Amen.
Lakini unapokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu unapokea amani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unakwenda kupokea uhuru katika maisha yako. When you are in the house of the Lord, maisha yako inakuwa na ushindi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni mahali Mungu alipochagua na kutenga na kulewa jina lake ili watu wake walioitwa kwa jina lake. Akiwa na hali ya kufunga mbingu kusiwe na mvua, ama akiwa na hali ya kuachilia tauni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakiwa na hali ya kunyenyekea na kujirudi na kukimbia katika nyumba lake, wakiwa na hali ya kumuomba akasema ataenda kuwasikia, ataenda kuwajibu. Haleluya.
Amen.
Kama kulikuwa na tauni anaenda kuondoa tauni. Kama kulikuwa na magonjwa anaenda kuondoa magonjwa.
Amen.
Kama kulikuwa na laana, zile laana ataenda kuondoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kulikuwa na jangwa, ile jangwa na kiangazi kitaenda kuondoka wakati watakapokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa siku ya leo mahali pale tumekimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, tukiwa na matumaini, tukiwa na imani kana kwamba Mungu anaenda kutusaidia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ataenda kutuponya na ataenda kutufungua na anaenda kututetea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana yake maisha yako haitaenda kurudi vile ilivyokuwa tena ukiingia katika nyumba lake siku ya leo. Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Wakati alipokuwa Daudi mtumishi wake, haleluya.
Amen.
Katika shimo ya uharibifu, maandiko inasema akatia wimbo mpya ndani ya kinywa chake, akamshika na mkono wa kuume na akamthibitisha na akamuinua.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akaanza kutembea na Daudi na hivyo akafanikisha njia zote za Daudi.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotenda wakati unapokimbia katika nyumba lake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanga mahali pale anakuokoa na anakuthibitisha. Wanga anaweka wimbo mpya ndani ya kinywa chako. Hautarudi na wimbo ule ulikuwa unalia mahali pale ukiingia hapa. Maybe ulikuwa na magonjwa ama ulikuwa na kiangazi katika anga yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ataenda kuondoa magonjwa na akapata kuondoa hiyo dhiki ili akapate kuweka wimbo mpya ndani ya kinywa chako ambao ni wimbo wa kumsifu na kumtukuza na hata kumuinua katika jina la Yesu Kristo. Unasema na Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Auseme amen. Na ndiposa akasema nawapenda wale wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii ataenda kuonekana kwao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale wanaojiunganisha na Mungu hakika atakuwa ni mwokozi wao, ataenda kuwa ni wokovu katika maisha yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake hata waacha kama vile amemwambia Yakobo mtumishi wake, mjakapokuwa atapita katikati ya maji mengi, yale maji mahali pale atamgharikisha.
Ndio. Yes.
Apitapo katika moto mwingi ama katika miale ya moto, ule moto mahali pale hautamteketeza, wale mahali pale hatanuka moto kamwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu atamuokoa na Mungu atamuinua. Haleluya.
Amen.
Mungu atamthibitisha na Mungu atamsaidia katika wema wake, katika fadhili na katika kibali chake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni maombi yangu siku leo mahali pale Mungu akusaidie kuanzia siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Mungu akapata kuondoa kila dhiki na akapata kuondoa kila magumu.
Amen.
Mungu akapata kuondoa kila anga iliyokuwa na kamili maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kila kizuizi na kila anga shetani alikuwa ameinua ili akapata kupiga vita, Mungu apate kuondolea siku ya leo, ili unapoenda kutoka katika nyumba lake ukapata kutoka na wimbo mpya na ukapata kutoka na amani yake. Haleluya.
Amen.
Ukapata kutoka na ushindi wake katika jina la Yesu Kristo. Paulo akaambia Waebrania mahali pale, kama vile Kristo alivyojitoa peke yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akafa mahali pale msalabani kifo cha aibu. Haleluya.
Amen.
Ili akapata kuachilia wokovu kwa wale wanaotafuta wokovu, wale walikuwa mateka ama wale walikuwa mahali pale wamefungwa, wale walikuwa wamekandamizwa katika dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale magonjwa mahali pale yalikuwa yamewaonea, wale walikuwa wameonewa na umasikini, walikuwa mahali pale wameonewa na kifo na mauti.
Ndio. Amen.
Kristo mahali pale akajitoa katika msalaba wake. Maana akasema kama vile tumetanguliwa na kuambiwa, akaingia mahali pake patakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na aliingia mahali pale mara moja ili akapate kuachilia wokovu. Haleluya.
Amen.
Ili akapate kuachilia uzima kwa wale walikuwa wameandikiwa kifo, wale walikuwa wameandikiwa mahali pale wasiendelee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Kristo mwenyewe alipoingia mahali pale katika patakatifu pake ama katika nyumba lake takatifu ama katika mlima wake mtakatifu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliingia mahali pale kwa nguvu na uweza wa damu yake mwenyewe, licha ya kwamba mahali pale waliokuwa wametangulia, haleluya, walikuwa wanategemea damu za wanyama, damu za kondoo na mbuzi, damu za ng'ombe mahali pale, wengine wakamwaga damu za kuku.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa, ili wakapate kusafishwa dhambi zao, wakapate kufunguliwa, wakapate kusamehewa, wakapate kuondolewa zile laana walikuwa nazo, ama wakapate kuondolewa zile hukumu za kifo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Zile damu mahali pale asingeweza kama vile damu ya Kristo mahali pale iliweza kusababisha dhambi na makosa. Haleluya.
Amen.
Ile dhambi mahali pale inayosababisha kifo, inayosababisha mauti na kusababisha mahali pale kuhangaika na kuteseka. Wakati Kristo mahali pale alipoingia katika patakatifu pake, Bwana apewe sifa, mahali pale damu yake ikanena mema, ikanena uzima, ikanena wokovu na ikanena baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukaja mahali pale tukapata kumwona Kristo, ili damu yake ikapata kututakasa, damu yake mahali pale ikapata kutusafisha.
Amen. Amen.
Mahali pamenifurahisha ni mahali mnenaji amesema na kwenda kusema kana kwamba ile damu ya Yesu Kristo inayonena mema, wakati itakapotusafisha mahali pale, ilivunja kuzimu, ikavunja milango ya makaburi, ikavunja mahali pale miamba, ikavunja mahali pale milango ya vifuli ilikuwa imefunga kuzuia baraka za wateule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenye haki mahali pale wakabaki wakiwa huru, wenye haki wakapokea uzima, wenye haki mahali pale wakapokea baraka zao, wakapokea mali zao, wakapokea utajiri wao, wenye haki wakapokea fedha zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake damu ya Yesu Kristo wakati alipoingia mahali pake patakatifu, haleluya, ilizungumza na ikanena ikavunja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye kitabu cha Waebrania 9 mstari wa kuanzia 12 mahali pale. Haleluya.
Amen.
Na Waebrania 12 na mstari wa 22 mpaka 26 mahali pale. Haleluya.
Amen.
Unazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo alipoingia katika mahali pake patakatifu, mahali pake mahali pale palikuwa amechaguliwa, alishuka na hema yake kutoka Mungu mbinguni. Hema yenye mahali pale haingeweza kutoshea katika dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake dunia ilikuwa imejaa na udhalimu, dunia mahali pale ilikuwa imejaa na dhambi, dunia mahali pale ilikuwa imetawaliwa na kifo na mauti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikabidi Yesu Kristo akashuka duniani katika hema yake ama katika ufalme wake, ule ufalme uliposhuka katika ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu mahali pale ukapokea ufalme wa amani, ukapokea ufalme wa ushindi, ukapokea ufalme wa baraka, na ule ufalme ukanena mema ama wakaa katikati ya mwanadamu, naye mwanadamu mahali pale akatembea katikati ya ule ufalme. Haleluya.
Amen.
Na mwanadamu akafunguliwa na akapokea wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 11.
Lakini Kristo akiisha kuja,
Lakini Kristo alipokwisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema
aliyokuwa mkuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo,
yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
kwa hema iliyokuwa kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mkono, maana yake isiyo ya ulimwengu,
isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe
bali kwa damu yake mwenyewe.
aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata wokovu wa milele.
Kwa maana ilikuwa damu ya mbuzi
Kwa maana ilikuwa damu ya mbuzi
na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizia wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka iliyo na mawaa,
Isiyo na mawaa,
isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu,
Dhamiri zenu,
dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai
katika roho na kweli. Haleluya.
Amen.
Enda katika 12 verse 22 mahali pale. Haleluya. Damu Yesu Kristo akatolewa mahali pale msalabani. Bwana apewe sifa. Kama dhabihu iliyo takatifu na dhabihu iliyo ya haki, iliyo mahali pale, iliyo ya kweli, isiyo na mawaa, isiyo na dhambi yoyote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake mwanzo mahali pale watu walitegemea damu za mbuzi, walitegemea damu za kondoo na ng'ombe na kuku, walienda mahali pale wakachinjiwa ili wakapata kusamehewa dhambi zao ama wakapata kuondolewa uovu wao.
Wakapata kuondolewa laana na wakapata kuondolewa mahali pale umasikini ama mambo ya kilimwengu. Kama vile watu wengi siku hizi wanakimbia kwa wachawi na waganga, kwanza pia sifa.
Amen.
Wanafanyia ibada mahali pale za kuchinjwa, wanafanyia ibada za ng'ombe na kondoo na mbuzi, lakini zile damu mahali pale asingekuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, asingekuwa na uwezo mahali pale wa kuondoa kifo, asingekuwa na uwezo mahali pale wa kuondoa laana ama umasikini.
Ndio.
Kwanza pia sifa.
Amen.
Lakini wakati Yesu Kristo alipojitoa mahali pale msalabani, alipoingia mahali pake patakatifu, kwanza pia sifa, akajitoa kama dhabihu iliyo hai na iliyo takatifu mbele zake Mwenyezi Mungu, ili tukapata kuondolewa dhambi zetu na makosa yetu.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Hukumu ya kifo ikapata kuondoa katika anga ya mwanadamu, kwanza pia sifa, naye mwanadamu akapata kupokea maisha ya milele,
Amen.
Amen.
mwanadamu akapata kupokea wokovu wa milele, mwanadamu akapata kupokea uzima wa milele,
Amen.
Ndio.
mwanadamu akapata kupokea amani ya milele, mwanadamu akapata kupokea baraka za milele, kwanza pia sifa, zilizopatikana mahali pale kupitia kwa Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Wakati unapohitaji utajiri wa kudumu, kwanza pia sifa, kama vile mahali pale mnenaji wa pili atangulia na kusema haleluya, Mungu anapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii mahali pale watamuona.
Ndio. Amen. Amen.
Maanake utajiri wa kweli unapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Watakaomtafuta mahali pale kwa haki na kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Methali akasema ataenda kuaridhisha utajiri wake, ataenda kuaridhisha baraka zake, Mungu ataenda kuaridhisha mahali pale uzima wake.
Ndio. Ndio.
Wataka kumtafuta mahali pale kwa bidii na mioyo yao yote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale atawaridhisha amani yake, atawaridhisha ushindi katika nyumba zao, hata katika madhabahu yake matakatifu,
Ndio. Amen.
Ndio.
ili wakapata kumwabudu kwa haki na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bila kuwa na dhambi, bila kuwa na makosa, bila kuwa na hukumu,
Ndio.
Amen.
bila kuwa mahali pale na kisingiti chochote.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maanake watakuwa wameunganika mahali pale na damu ya mwana kondoo, damu mahali pale isiyo na hatia, damu mahali pale isiyo na mawaa, damu mahali pale isiyo na dhambi, damu mahali pale inayonena mema,
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
inayonena uzima, inayonena baraka, inayonena ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hiyo ile damu Yesu Kristo mahali pale anahitaji siku ya leo.
Amen.
Ndio.
Tukapata kukubali, kapata kututakasa, tukapata kukubali, kapata kutusafisha, tukapata kukubali mahali pale kapata kunena katika maisha yetu, na ikianza kunena, hakika maisha yetu mahali pale itabadilika.
Ndio. Yes. Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nyumba zetu zitaenda kubadilika, ndoa zetu zitaenda kubadilika, huduma zetu zitaenda kubadilika, kazi za mikono yetu zitaenda kubadilika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kulikuwa na kisirani, ile kisirani itaenda kuondoka.
Ndio.
Kama kulikuwa na dhambi, dhambi zaondoka.
Yes.
Kama kulikuwa na kifo, ile kifo itaenda kuondoka.
Ndio.
Kama kulikuwa na laana, laana zitaenda kuondoka.
Yes.
Kama kulikuwa mahali pale na vita, zile vita zitaenda kufika mwisho.
Ndio.
Maanake damu ya Yesu Kristo inanena mema. Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inanena uzima.
Amen.
Maanake aliingia mahali pake patakatifu mara moja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akiwa mahali pale amejitoa kama dhabihu iliyo takatifu, na hivyo ndivyo anavyotafuta walio watakatifu,
Amen.
Ndio.
Amen.
walioacha dhambi, waliokombolewa, waliopokea wokovu na uzima wake, wakapata kumtafuta katika nyumba lake takatifu, ama katika madhabahu yake matakatifu, ama katika mlima wake mtakatifu, mahali alipochagua na akaliweka jina lake.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Yes.
Haleluya. Ili watu wake watakao kwa jina lake mahali pale wakinyenyekea na kuacha dhambi zao na kumgeukia Jehova, akapata kuwatakasa na akapata kuwabariki na akapata kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe na
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen.
Amen.
Kwenye Ufunuo Yohana, not Ufunuo hiyo Waebrania tu 12 mstari wa 22.
Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni
Bali nyinyi mmekwisha kufikiria mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni,
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni,
na majeshi ya malaika elfu nyingi,
na majeshi ya malaika elfu nyingi,
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
na mkutano mkubwa iliyojawa na wazaliwa wa kwanza katika ufalme wa Jehova walioandikwa mbinguni,
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza
na damu ya kunyunyizwa iliyo inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Bwana Yesu asikie na
Na useme amen.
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 Sasa Paulo akawa na hali ya kuambia Waebrania kana kwamba ni pale kwa ajili ya kusamehewa na kutakasika. Haleluya.
Amen.
Tumekwisha kufanyika watakatifu, tumekwisha kufanyika wazaliwa wa kwanza katika ufalme wa Bwana,
Amen. Amen.
Yes.
wenye hawana dhambi wala makosa wala mauti ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye wanabeba utakatifu wa Bwana na uzima wa Bwana ndani yao.
Amen.
Biblia akasema tumekwisha kufikiria mji mtakatifu wa Bwana.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yerusalemu mpya, mji mtakatifu uliotakasika, ulioandaliwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya watakatifu wenye haki, wale waliokuwa wamesamehewa dhambi zao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wakapata kuunganika na Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwenye mahali pale alikuwa na hali ya kujitoa peke yake na akafa kifo cha msalabani bila kuwa na kosa lolote, ili tukapate kupatikana katika wema wake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawa anakuwa na hali ya kufufuka mahali pale kutoka kaburini, akawa mfufuka wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyekufa na akafufuka na akapaa juu mbinguni.
Yes.
Sasa anasema tumekwisha karibia, tumekwisha kuingia katika ule mji, na ule mji mahali pale kuna watakatifu, kuna malaika na maserafi, wale watu walio watakatifu.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Amen.
Wale watu mahali pale hawana dhambi, hawana makosa, wanakaa wakimsifu Bwana usiku na mchana.
Yes. Yes.
Mwenye Paulo akasema ni wenye haki, wale waliokombolewa, wale mahali pale majina yao yaliandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenye mahali pale mawaa wala dhambi haikuonekana ndani yao. Hivi akasema wamekwisha unganika na ufalme wa Jehova, wamekwisha unganika na Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Bwana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali Mungu mwenyewe anatawala milele na milele.
Ndio.
Mahali Mungu mwenyewe mahali pale anakaa usiku na hata mchana.
Yes.
Mahali hakutakuwa na usiku na hakutakuwa na mchana.
Amen.
Hakutakuwa na kiu ama kuomboleza wala kilio wala mauti wala maovu mahali pale itaonekana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala njaa wala kiangazi wala mahali pale hakutakuwa na ukame, hakutakuwa na njaa na hakutakuwa na kifo wala mauti.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kutakuwa na kumsifu Bwana usiku na mchana.
Amen.
Kutakuwa mahali pale na kumwimbia Jehova usiku na hata mchana.
Amen.
Akasema aliyemwaga damu yake mahali pale msalabani, damu inayonena mema, inayonena uzima
Ndio.
Yes.
kuliko damu ya Abeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninakuombea siku ya leo na mchana siku ya leo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika maisha yako,
Ndio.
Amen.
ikanene mema katika nyumba lako, ikanene mema kwa ajili ya kazi ya mikono lako.
Amen. Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya huduma lako, ikanene mema kwa ajili ya kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ilipomiminika mahali pale msalabani, ikavunja milango ya kuzimu na ikavunja makaburi, miili ya watakatifu mahali pale ikachomoka ikatoka. Haleluya!
Amen.
Damu ya Yesu Kristo inapoenda kumiminika ndani ya maisha yako ama katika nyumba, katika imani iliyo ndani yako,
Ndio.
Yes.
vifungo zote zikapata kuvunjika vunjika, laana zikapata kuvunjika vunjika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kila anga zinazozuilia baraka zako, zinazozuilia kufaulu kwako na kufanikiwa kwako,
Ndio.
Yes.
zikapata kuvunjika vunjika zote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati alipomimina damu yake mahali pale msalabani, tuliambiwa siku ya Friday mahali pale ama siku ya Saturday, nayo pazia ya hekalu ikapasua katikati.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Milango ya kuzimu mahali pale ikafunguka, na miili ya watakatifu ikachomoka mahali pale ikiwa na uzima, ikiwa na uhai ndani yake, wakitangaza utukufu wa Bwana, wakitangaza matendo yake Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Amen.
Daudi akasema, naomba jambo moja, nikapata kwa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, ili nikapate kutangaza ukuu wake, nikapate kutangaza matendo ya Jehova, nikapate kutangaza wema wa Jehova, nikapate kunena baraka za Bwana, nikapate kunena uzima wa Bwana katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Manake wakasema wakiwa mateka katika nchi ya ugeni, hawezi mahali pale kumwimbia Bwana nyimbo za Sayuni.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati mahali pale uko mateka, you can praise God.
Ndio.
Huwezi mahali pale kumtukuza Bwana, huwezi mahali pale kutangaza matendo ya Bwana.
Ndio.
Ndio.
Wakati Daudi alipokuwa mahali pale amefungwa ama ametua katika shimo ya uharibifu, mahali pale angeweza kumtukuza Bwana.
Ndio.
Alikuwa mahali pale akimlilia Jehova, akimwomba Jehova usiku na mchana, ili akapata kumwokoa na akapata kumfungua.
Yes. Ndio. Amen.
Maandiko yanasema wakati Daudi alipookolewa, wakati Daudi alipotolewa katika ile shimo ya uharibifu, haleluya, Mungu akaweka wimbo mpya ndani ya kinywa chake ambao ni wimbo wa sifa zake.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Daudi akaanza kumsifu na kumtukuza Jehova.
Amen.
Daudi mahali pale akaenda akiimba sifa za Bwana, akaenda akitangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Amen.
Ni wakati mahali pale Jehova ataenda kuponya mwili wako, utakuwa na uwezo wa kumsifu Bwana,
Ndio.
Ndio.
utakuwa na uwezo wa kumtukuza Bwana.
Yes.
Wakati mahali pale utasamehewa dhambi zako, makosa yako mahali pale itaenda kuondolewa,
Ndio.
Amen.
utakuwa na uwezo wa kumwabudu Bwana ndani ya nyumba lake, mahali pake patakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Damu ya Yesu ikusafishe, damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuokoe, damu ya Yesu ikukomboe, damu ya Yesu ikaachilia wokovu katika maisha yako, ikaachilia wokovu kwa nyumba lako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Damu ya Yesu ikanena uzima, ikanena ushindi, ikanena kufaulu na ikanena kufanikiwa, ikanena kuendelea usiku na hata mchana.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana ulikuwa umefika mwisho mahali papa kama mwanzo wako. Haleluya.
Amen.
Mungu akawa mwanzo na akawa baraka zako, akawa uzima na akawa tegemeo na akawa kimbilio usiku na hata mchana, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu Asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Mungu ameambia Yakobo, usiogope wala usihofu, maanake niko pamoja na wewe ili nikapata kuokoa. Haleluya.
Amen.
Nikapata kuonyesha wokovu wangu na kibali changu na uzima wangu. Jehova ako pamoja na wewe mpaka siku ya leo, ili akuonyesha wokovu wake na kuonyesha uzima wake. Haleluya.
Amen.
Akaweke haki yake ndani yako akapata kutawala. Na wakati haki ambayo inapata kutawala mahali pale, hutalia wala hutaomboleza wala hutaonewa tena wala hutadhihakiwa tena wala kupigwa vita tena.
Amen.
Maanake akasema wakaunganika na watakatifu na wateule katika mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Haleluya.
Amen.
Maanake nchi ya kwanza na mbingu za kwanza zilikuwa zimetoweka, na akaona nchi ya Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Jehova unashuka mahali pale kutoka mji wa mbinguni.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi na bwana harusi walio tayari mahali pale kuoana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na uliposhuka mahali pale katikati ya mwanadamu, the Bible says Jehova akaweka maskani yake katikati ya mwanadamu na akaanza kukaa pamoja na mwanadamu na akaanza kutembea pamoja na mwanadamu na akawa Mungu wake na akawa baba yake. Haleluya. Maana akasema akapangusa machozi katika macho yake, akamwondolea kifo na akaondoa mauti, akaondoa magonjwa na akaondoa laana. Jehova akaondoa masikini hata ufukara. Haleluya. Wakati masikani ya Bwana Yerusalemu mpya unaposhuka ndani yako, ama ufalme wa Jehova unaposhuka ndani yako, anaweka masikani mapya ndani yako, na yale masikani ya kwanza mahali pale yanaondolewa. Haleluya. Akasema alishuka na masikani katika masikani yake, na yale masikani mahali pale haingeweza kutoshea katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Haingeweza kutoshea mahali pale katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake aliingia mahali pake patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Masikani ya Bwana siku ya leo ninakuombea shuke ndani yako, ambao ni ufalme wake Mwenyezi Mungu, ufalme unaoleta amani, unaoleta uponyaji, unaoleta wokovu, unaoleta ushindi, ukapate kushuka ndani yako, ndani ya moyo wako, ukapate kushuka katika nyumba lako. Haleluya. Na wakati ufalme wa Jehova unaposhuka ndani yako, anasema ataondoa kila hofu, ataondoa kila uoga, ataondoa kila dhambi. Mungu ataondoa kila makosa na kila umasikini. Haleluya. Ataondoa roho zote zinazopingana na baraka zako, roho zinazopingana na huduma yako, zinazopingana na watoto wako na ndoa yako. Mungu mwenyewe anasema ataanza kuziondoa. Haleluya. Ili akapate kuachilia haki yake ndani yako. Na wakati haki inapoingia ndani yako, unaanza kupokea utulivu, unaanza kupokea ushindi. Haleluya. Unaanza kupokea kuendelea na kufaulu, unaanza kupokea mahali pale kuinuliwa, unaanza kupokea mahali pale mamlaka mapya, ili ukapata kuwa na uwezo wa kutenda miujiza, ukapata kuwa na uwezo mahali pale wa kuponya, ukapata kuwa na uwezo mahali pale wa maombi, ukapata kuwa na uwezo wa kufanya ibada takatifu, ukapata kuwa na uwezo mahali pale ya kumtolea Bwana dhabihu na sadaka zako. Bwana apewe sifa. Ukiwa na furaha na amani katika moyo wako, maanake hautakuwa mateka katika nchi ya utumwa ama katika nchi ya ugeni. Haleluya. Mungu mahali pale atakuwa amekuokoa. Mungu mahali pale atakuwa amekufungua, atakuwa mahali pale amekusafisha, atakuwa mahali pale amekutakasa kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema na uzima ndani yake. Haleluya. Hiyo damu ikutakasa siku ya leo itaanza kunena mema katika roho yako. Haleluya. Itaanza kunena mema katika nyumba lako, itaanza kunena mema katika huduma lako, itanena mema katika ndoa yako. Na wakati damu ya Yesu inaponena mema, hizo roho za kisirani zinaanza kuondoka, roho za kuhangaika na kuteseka na kusumbuka, roho za kupitia magumu ama katika jangwa, Mungu ataanza kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Maanake katika Wakorintho nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na yale ya kale yameondoka na mapya yamewekwa ndani yake. Haleluya. Hiyo ufalme ikiingia ndani yako inaachilia mambo mapya, inaachilia mambo ya furaha, inaachilia mambo ya amani, inaachilia mambo ya ushindi, inaachilia utajiri, inaachilia kibali cha Bwana. Haleluya. Na maisha ya yule mtu mahali pale inabadilika, anaanza kumsifu na kumtukuza na kumheshimu Bwana usiku na mchana, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
na useme amen. Na kuombea siku ya leo Bwana akutakasa kwa damu yake. Yesu Kristo akatakasa mawazo yako. Yesu Kristo akatakasa roho yako. Yesu Kristo akatakase mwili wako. Yesu Kristo akatakase mavazi yako. Yesu Kristo akatakase na hata malazi yako. Akatakase mienendo yako usiku na hata mchana, ili damu yako ikaseme usiku na hata mchana mema ndani yako. Haleluya. Anasema watu wa kale walisafishwa kwa damu ya kondoo na mbuzi na ng'ombe, hata wakatoa mafahari mengi mahali pale, lakini haikuweza mahali pale kuondoa dhambi. Kwanza pewe sifa. Lakini wakati Yesu Kristo alipomimina damu yake, damu ya Yesu ikaondoa dhambi, ikatusafisha na ikatuokoa na ikatukomboa, na tukapokea wokovu wa milele. Na kuombea siku ya leo mahali pale ukapata kupokea wokovu wa Jehova, na ukapata kupokea wokovu wa milele, wokovu unaoleta amani, wokovu unaoleta utajiri, unaoleta uponyaji, unaoleta kibali, unaoleta mamlaka, Unaoleta baraka, unaoleta utajiri, ukapata kuingia ndani yako na ukapata kukaa ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. Wacha kutegemea sadaka za dunia. Haleluya.
Amen.
Wacha kutegemea mambo ya dunia mahali pale. Wanaenda kwa waganga na wachoke beba kondoo ama mbuzi ama kuku mahali pale, lakini zile damu ama zile ibada mahali pale haziwezi kuwasaidia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji ibada moja ambayo ni ibada ya Yesu Kristo mwenye aliingia mahali pake patakatifu mara moja.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akiwa mahali pale amejitoa kama dhabihu iliyo hai na iliyo takatifu mbele zake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Haleluya. Na kwa hiyo dhabihu na hiyo sadaka mahali pale tukapata ondoleo ya dhambi, tukapata msamaha wa dhambi na makosa, na tukapata wokovu wa milele.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati wokovu wa milele unapoingia ndani yako, Bwana apewe sifa, uko na uwezo wa kuingia katika mahali pake patakatifu na kufanya ibada zako katika haki na kweli, na zile ibada mahali pale zitakubalika mbele za Jehova Mungu Mwenyezi, ataenda kuachilia majibu katika maombi yako.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wanafanya ibada na dhabihu, lakini wako na dhambi. Zile ibada mahali pale hazitawasaidia.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Zile dhabihu mahali pale they can't help them, lakini wakati wanapokubali wakitakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, wanapounganika na Yerusalemu, mji mtakatifu wa Jehova, katika nyumba lake takatifu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wako na uwezo wa kufanya dhabihu na sadaka na ibada za haki na kweli, naye Mungu akapata kuwasikia na akapata kuwajibu kutoka mbingu ya mbinguni.
Ndio. Yes.
Akasema katika na kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abeli.
Ndio.
Abeli mahali pale alihesabiwa kwenye mwenye haki, maana yake alitembea katika njia ya utakatifu, alimcha Mungu usiku na hata mchana.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa. Na akatoa dhabihu zenye Mungu mahali pale zilikuwa zinampendeza machoni pake, lakini Kaini ndugu yake mahali pale akamwonea wivu na akaenda mahali pale akamuua.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati unapotembea katika njia za Bwana, katika utakatifu wa Bwana, hata kama shetani mahali pale atakuonea, hata kunyamazisha na hata nyamazisha baraka zako.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata nyamazisha mahali pale utukufu wa Bwana kuwa juu yako.
Amen.
Maanake Kaini mahali pale aliua ndugu yake, lakini damu ya ndugu yake mahali pale ikanena mema.
Yes.
Haleluya. Ikanena katika anga ya Jehova mahali pale, akasikia sauti yake na akauliza Kaini, ndugu yako ako wapi?
Amen. Yes.
Kaini akamwambia Mungu, mimi si mchungaji ya ndugu yangu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Mungu akamwambia Kaini, ninasikia damu ya ndugu yako Abeli inanilia mahali pale mchangani, kumekuwa namna gani?
Yes.
Kaini mahali pale akaghadhibika na laana ikaingia ndani yake, na dunia mahali pale ikalaaniwa kwa ajili yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake alimwaga damu isiyokuwa na hatia, nayo damu ya Yesu Kristo iko zaidi ya damu ya kondoo, iko zaidi ya damu ya mbuzi na ng'ombe.
Yes. Ndio.
Damu ya Yesu Kristo iko zaidi ya damu ya kuku.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo, Paulo amesema, iko zaidi ya damu ya Abeli.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama damu ya Abeli mahali pale ilikuwa na uwezo wa kuongea chini ya mchanga, damu ya Yesu Kristo iko na uwezo zaidi ya kuongea mema zaidi kuliko damu ya Abeli.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake damu iliyo na uwezo, iko na nguvu na mamlaka, inapomiminika katika anga yako mahali pale inaanza kunena mema, na damu zote za kondoo zinanyamazishwa, damu za mbuzi zinanyamazishwa, ibada zote walifanya kule gizani kinyume na maisha yako.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Wakati damu ya Yesu inapokusafisha, zile damu zinanyamazishwa. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Na damu ya Yesu inaanza kunena katika anga yako, damu ya Yesu inaanza kunena katika maisha yako, damu ya Yesu inaanza kunena katika huduma lako, damu ya Yesu inaanza kunena katika nyumba lako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati damu ya Yesu inapoanza kunena katika nyumba lako, uzima unaanza kutawala nyumba lako.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nguvu mpya zinatawala katika nyumba lako. Akasema Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Jehova, na masikani yake na hema yake zikashuka na zikakaa pamoja na mwanadamu.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Zikaanza kutembea pamoja na mwanadamu. Mungu aanze kutembea kuanzia siku ya leo.
Ndio. Amen.
Jehova akatembea katika nyumba lako, atembea katika kazi ya nyumba lako.
Yes. Ndio.
Mungu akapata kutembea katika ndoa yako.
Yes.
Mungu atembea katika huduma yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anapoanza kutembea mahali pale, your life will never be the same again.
Yes. Yes.
Maisha yako mahali pale itakuwa vile ilivyokuwa tena.
Ndio.
Itaenda kuwa maisha ya baraka, itaenda kuwa maisha iko na amani, maisha iko na utulivu ndani yake, maisha iko na ushindi, maisha mahali pale ya kutamanika.
Amen. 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 Yes.
Wengi mahali pale wataona, watafurahia katika maisha yako, watatamani maisha yako, watatamani vile Mungu anakubariki, vile Mungu anakutumia, wataenda kutamani vile mahali pale unapoomba, vile unavyotenda kazi mbele za Bwana ama katika madhabahu ya Bwana.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Wengi wataona, watatamani, wengi mahali pale watafurahia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Watatamani sana wakapate kuitwa kwa jina lako, maana yako utaitwa mbarikiwa, utaitwa mwenye heri.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautaitwa mtu wa kutangatanga tena, hakutakuwa na kilio katika nyumba lako tena, hakutakuwa na mauti tena, wala maafa wala masumbuko.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watu watatamani mahali pale kuitwa kwa jina lako, maana yake Mungu atakuwa amekubariki, na kuanzia siku ile Jehova akubariki.
Ndio. Yes.
Mungu akulikuze jina lako.
Amen.
Mungu mahali pale akuinue.
Amen.
Mungu mahali pale akuheshimishe katikati ya maadui.
Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaheshimishe majina yako, akaheshimishe wokovu wako.
Yes.
Bwana akapata kuheshimisha nyumba lako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili watu wengi mahali pale wakapate kufurahishwa na wokovu wako.
Ndio.
Maana yake ni Mungu atakuwa amekusaidia.
Amen.
Ni Mungu atakuwa amekuokoa.
Amen.
Ni Mungu atakuwa amekubariki.
Amen.
Na ni Mungu mahali pale atakuwa amekutetea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wa kweli na wokovu wa baraka unapatikana kwa Yesu Kristo.
Amen.
Njoo kwa Yesu mahali pale akupe wokovu wake.
Yes.
Njoo kwa Yesu mahali pale akupe ponyaji ya kudumu.
Ndio.
Njoo kwa Yesu mahali pale atakufungua.
Yes.
Yesu mahali pale atakutakasa na atakusafisha.
Ndio.
Kuliko vile mahali pale ulivyopelekwa kwa mganga. Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale atakusafisha hizo vinyango vyote.
Ndio.
Na utukufu wako utaenda kuwa juu ya maisha yako.
Ndio.
Na hakika your life will never be the same again.
Amen.
Hautaenda kusumbuka na kuteseka tena.
Ndio.
Utaenda kutembea katika haki ya Bwana, katika kweli ya Bwana.
Yes.
Na katikati ya baraka za Bwana mahali pale utaenda kushuhudia ukuu wa Jehova.
Ndio. Yes.
Maana yake atakuwa ametenda katika maisha yako.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. So tunapoenda kuomba siku ya kufungua roho yako na ukapate kufungua mawazo yako ili Bwana akapate kupokea nafasi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesema kupitia kwa Roho wake Mtakatifu anayetusaidia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale hatujui kujiombea.
Ndio.
Hatujui mahali pale kutembea katika utakatifu.
Yes.
Tunatembea katika dhambi kila wakati na usiku na mchana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu anga anatusaidia.
Amen.
Katika kitabu cha Waroma 8:26. Romans chapter 8 and I think by mstari wa 26. Wakati Roho wa Bwana anapoingia ndani yako anakusaidia katika udhaifu wako.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Kama vile anavyopenda Mungu. Haleluya.